Hii leo ni Agosti 28. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agostino, askofu na mwalimu wa kanisa. Agostino alizaliwa tarehe 13 mwezi wa Novemba mwaka 354 katika mji wa Tagaste nchini Algeria. Baba yake Patrisi alikuwa mpagani. Mama yake Monica alikuwa ni mfano wa kina mama wa Kristo wote katika ulimwengu. Alimfundisha mwanawe kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Ingawa Agostino alikuwa mkaidi kwanza, hakusahau mafundisho ya mama yake. Baada ya kupata makamo alipelekwa darasani. Hapo hakukawia kuwapita wanafunzi wenzake kwa akili yake ilivyokuwa nzuri. Lakini alivutwa na tamaa zake mbaya, akatembea na marafiki waovu, akajiingiza katika maisha ya uasherati. Pia alishirikiana na wazushi wa dini walioitwa Wamanikei. Lakini Monica hakuacha kumwombea mwanawe mpotevu kwa Mwenyezi Mungu ili amsimamie na kumlinda. Wakati ule Agostino alipiga hatua kubwa katika lugha ya ufasaha wa maneno yake na akawa mwalimu wa kuwafundisha vijana namna bora ya kuhutubia. Hakutaka kuendelea kukaa Afrika ya Kaskazini. Akapanda merikebu na akavuka bahari akaenda Roma nchini Italia. Toka Roma akasafiri hadi Milano. Huko alimkuta askofu mtakatifu sana jina lake Ambrosi, naye alimpokea Agostino kwa wema. Mama yake Monica alimfuata huko Milano. Agostino mwenyewe aliandika habari za kuongoka kwake. Lakini siku moja mara baada ya mahubiri ya Ambrosi, alikwenda kutembea bustanini. Akiwa bustanini, mara akasikia sauti iliyosema, "Twaa usome." Basi aliona kitabu cha Biblia akakifungua na kusoma. Katika barua za Mtakatifu Paulo maneno haya: usiwe na ulafi na ulevi, uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Bwana Yesu Kristo awe vazi lako, wala usikubali tamaa mbaya za mwili wako. Agostino alishtuka, neema ya Mungu ilimwingia rohoni mwake. Akaongoka kabisa toka wakati ule. Wakati huo alikuwa na miaka 33. Mtakatifu Ambrosi akambatiza mwaka 387. Agostino akatambua kuwa njia pekee ya kufahamu ukweli na kuongoka ni kumwamini Yesu Kristo. Agostino akapata amani, akaishi maisha matakatifu. Baadaye alitaka kurudi Afrika pamoja na mama yake, lakini Monica akafia njiani. Agostino alipofika Tagaste alijenga monasteri apate kuishi maisha ya kitawa pamoja na wenzake. Akaishi maisha ya sala na ufukara, akisoma na kuwahudumia maskini. Baada ya miaka mitatu, kwa shinikizo kubwa kutoka kwa watu, akapewa daraja la upadre na Askofu Valeri akitaka mfuate katika uaskofu wa Hippo. Askofu Valeri alipokufa, Agostino alirithi kiti chake cha uaskofu. Wakati huo alikuwa na miaka 42. Katika miaka 34 ya uaskofu wake, Agustino alipata sifa sana kama mhubiri. Alizoea kuhubiri katika kanisa lake hata mara mbili kila siku. Aliandika vitabu na pia barua nyingi kwa watu mbalimbali kuhusu maswali ya dini. Vitabu maarufu alivyoandika ni Maungamo, Jiji la Mungu pamoja na Neema. Agustino anasifika sana kwa vitabu vyake vingi vya teolojia alivyoviandika vinavyoshangaza kwa jinsi alivyokuwa na akili nyingi sana. Katika kitabu cha Maungamo anatusimulia jinsi alivyokosa na jinsi alivyopata kurudi kwa Mungu. Agustino aliishi maisha ya kujitesa katika jumuiya. Alifanya kazi kubwa kupinga uzushi wa dini. Alitumia elimu yake ya falsafa na teolojia kufuta uzushi wa Manikei ambao ulikuwa umeenea sana Afrika ya Kaskazini. Katika uchungaji wake pia kwa namna ya pekee, watu maskini aliwajengea nyumba na aliuza mali ya kanisa lake ili kugharimia kazi ya kuwasaidia watu. Aliendelea kuanzisha nyumba mpya za kitawa kwa wanaume na wanawake. Lakini changamoto kubwa aliyokutana nayo katika uaskofu wake ilikuwa uvamizi wa kabila la Wavandali katika miji mingi ya Afrika ya Kaskazini. Askofu Agustino alifariki dunia mjini Hippo tarehe 28 mwezi wa Agosti mwaka 430, muda mfupi tu kabla kabila la Wavandali hawajateka mji wa Hippo na kuubomoa kabisa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 28, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee.